Mchezo mwenzangu, mkutano mkuu wa bodi ya ligi umemalizika hapa hoteli ya Kate Morogoro, ambapo umefanyika umekutanisha na wadau mbalimbali. Tupo na Engineer Hersi Said. Heshima yako kiongozi.
Asante. Vipi hali?
Kwema kabisa.
Mshukuru Mungu.
Katika miongoni katika vitu ambavyo mmevizungumza leo, umesema mnaweza mkaikaa tena TFF kwa maana wametuma request ya kudhamini ligi daraja la kwanza na daraja la pili, na mmesema mpo katika mipango mnafikiria. Kwanza nikupe hongera kwa kudhamini pia katika ligi kuu, lakini katika hiyo request ambayo mmepewa nyinyi kama GSM mmejipangaje au mmeifikiriaje?
Katika muktadha ule ule wa kusupport vilabu na kusupport mpira wetu, na ligi kuu ni sehemu ya kwanza, kwa maana unapata wachezaji wakubwa ambao ni fine players, lakini pia misingi ya kupata wachezaji kwenye ligi kuu inatokana pia na misingi ya levels nyingine kama ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, lakini pia development ya wachezaji kwenye youth setups. Kwa hivyo wote tumeshuhudia vilabu vya daraja la kwanza na daraja la pili vikipata shida kubwa za kifedha. Tumeona juzi club kama Arusha FC ilikwama Mwanza, inafikia stage mpaka watu kupitia media kuanza kutangaza vilabu hivyo vimekwama, havina sehemu ya kula, havina sehemu ya kulala, lakini pia kushindwa kusafiri. Hizo zote ni challenge, na challenge hizo zote ni za kifedha, lakini wanaopata athari kubwa zaidi ni wachezaji ambao wana vipaji na wachezaji ambao wameamua kudedicate maisha yao kwa ajili ya mpira. So kusaidia community ya vijana ambao wanaweza kujikwamua kupitia michezo na wakatumia talent zao ni kuwapatia pia uwezo wa kujikimu, na uwezo huo unapitia sponsorship. Kwa hivyo federation wametumia nafasi yao kutu consult, lakini pia kutuomba kwamba kama kutakuwa kuna uwezekano wa kuisupport ligi daraja la kwanza na daraja la pili kwenye udhamini. Ligi hizo zimekosa udhamini kwa miaka mingi, na nataka nikwambie pia imeweza kuwa ni sababu kubwa ya kutengeneza tofauti kati ya ligi kuu na ligi daraja la kwanza na la pili. Utaona tofauti kubwa sasa hivi baada ya vilabu vingi kupata udhamini vya ligi kuu, level kati ya ligi kuu na daraja la kwanza ni tofauti, imekuwa kubwa sana. So tukiweza kuipromote ligi daraja la kwanza, maana yake tutakuwa tumeweza kuongeza thamani na kuipunguza ile gap kati ya ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Request hiyo ipo kwenye meza yetu, tumeshaanza kuipitia kwenye level kubwa ya administration ya kampuni ya GSM. Hatujapata majibu ya moja kwa moja, bado utaratibu unaendelea, lakini tutakapokuwa tumeconfirm na kusema kwamba tuko tayari, basi watu wa media mtakuwa watu wa kwanza kujua.
Ndio, wakati unazungumza mkasema nyinyi GSM ni watu imara, hamyumbishwi na maneno ya watu wachache ambao hawatakii mema labda mpira. Nyinyi mpo kwa manufaa ya maendeleo ya mpira wa Tanzania. Lakini sasa hivi tumeona kuna taarifa ambazo zinaenea mitandaoni kuhusu tume ya ushindani FCC, kwa maana wanasema mnatakiwa mpeleke nakala kwa ajili ya udhamini ambao mmeweka katika ligi kuu. Wewe unalipi katika hili?
FCC ni tume rasmi ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ina mamlaka makubwa ya kutekeleza majukumu yao. Mpaka sasa hatujapata request yoyote kutoka au maelekezo yoyote au kuulizwa kitu chochote kutoka FCC juu ya udhamini wetu, lakini niseme tu wazi ya kwamba tuko tayari kutoa ushirikiano wa 100% kwa chochote ambacho kitahitajika. Na zaidi ya hapo, sio tu hivyo, tunaamini kabisa tunachokifanya ndio ambacho kimekuwa kikiimbwa na nchi nzima juu ya udhamini, na sisi role yetu kwenye ligi kuu ni ya udhamini wa ligi kuu kama mdhamini mwenza. Tunaamini tunachokifanya ni kitu imara sana na kitu bora sana kwa maendeleo ya mpira wa nchi yetu, na hatuna sehemu ambayo tumekiuka kanuni yoyote. Kwa hivyo tuko tayari kushirikiana na FCC kama kunahitajika maelezo yoyote, lakini mpaka sasa bado hatujawa informed officially ya hicho ambacho kinahitajika kutoka kwao.
Maanake ni taarifa tu za uvumi.
Sijasema taarifa za uvumi, tumemwona mkurugenzi mkuu wa FCC akiwa anaelezea hili jambo, na yeye pia amesema ataviuliza vyombo husika.
Yaani
Kwa hiyo kama sisi pia ni sehemu ya watu watakaohitaji kutoa maelezo, tutakuwa tayari.
ndio. Engineer, unadhani labda ni kwa nini maneno haya yanajitokeza sana hususan GSM baada ya kudhamini? Maanake kuna hoja watu wamejaribu kujenga, kwa maana wanasema mfano wadhamini kama Azam ambao pia wamedhamini ligi kuu, Lakini hawahusiki labda kwenye Azam FC, tofauti na nyinyi GSM ambao mnahusika kwenye Yanga, inakuwa inawapa kama mashaka kidogo.
Sijui na wewe uelewa wako ukoje kwenye hili, lakini ukisema sisi uhusika wetu ukoje, Azam Football Club ni ownership ya kampuni ambayo inafahamika ya Azam. Lakini Azam wao ni Azam Media ambao wanatangaza ligi yetu. Lakini Azam wao ndio wadhamini wa Azam Federation Cup. Vitu vyote hivyo huwezi kuvitofautisha. Sisi Yanga sisi ni wadhamini tu kama ilivyo Namungo, kama ilivyo Coastal Union. Hatuna share hata moja. Na hata hivyo hatujakatazwa kuwa na share, naweza tukawa baadaye tukawa tuna share. Kwa hivyo hata wewe ili swali lako uliloliuliza linanionyesha pia uelewa wako kwenye hili bado ni mdogo. Uelewa ni kwamba ushiriki wetu sisi ni wadhamini. Nikupe mfano mdogo, Azam Football Club ambayo ni mahali ya Azam, ambayo ndio broadcaster wa ligi, lakini pia ndio mdhamini mkuu wa ligi ya Azam Federation Cup. Vitu vitatu vyote vina uhusiano hivi. Na hakujai kuwa kuna conflict of interest au fair play au sijui match fixing. Haijai kutokea. Hii inatokana na uweledi uliokuwepo kwenye uongozi wa bodi ya ligi pamoja na federation. Na haiwezi kuathiri kitu chochote. Lakini nikupe statistics pia nyingine ambazo zinaweza zikakusaidia wewe na wale watu ambao wanahitaji kufahamu zaidi. Kama issue ya match fixing, Yanga mwaka jana wakati akiwa anawadhamini ambao ni GSM, lakini wadhamini hao pia walikuwa wanaidhamini Namungo na Coastal Union. Nikupa matokeo ya mechi hizi. Yanga amedraw mara mbili na Namungo mwaka jana. Mechi ya kwanza Taifa, mechi ya pili Namungo.
Ndio.
Na Yanga pia alinyimwa hata goli hiyo mechi ya pili ya Namungo kama unaikumbuka.
Naikumbuka.
Kwa maana hiyo kulikuwa kuna upangaji wa matokeo, Yanga alitakiwa ashinde mechi zote mbili. Kwa ufupi Yanga amedrop points 4 kwa Namungo last season. Lakini pia Yanga mechi ya kwanza kufungwa kwenye ligi mwaka jana amefungwa na Coastal Union ambayo ina udhamini wa GSM. Mechi ya kwanza kufungwa kwenye ligi. Sawa? Na hiyo ni mzunguko wa pili tunazungumzia. Yanga ilimaliza mzunguko wa kwanza bila kupoteza hata mechi moja. Kwa hiyo kulikuwa kuna upangaji wa matokeo kwa kuihusisha na udhamini wa GSM, maana yake Yanga asinge drop points zote hizo kwenye timu mbili ambazo pia zinadhaminiwa na GSM. Lakini tuje kwenye msimu huu pia. Msimu huu mechi ya kwanza ambayo Yanga amepoteza point ni mechi dhidi ya Namungo. Yanga amecheza mechi 7, ameshinda mechi ngapi? Shinda mechi 6, amedraw mechi moja. Mechi ya draw Yanga ni mechi dhidi ya Namungo. Kungekuwa kuna upangaji wa matokeo, manake hata mwaka huu Yanga asinge draw na Namungo kwa sababu ya udhamini wa GSM. Sasa sijui ni uelewa mdogo au sijui ni interest binafsi za watu kutengeneza hivi vitu, na ni jambo la kusikitisha sana. Kama kungekuwa kuna upangaji wa matokeo kuhusisha udhamini wa GSM, basi Yanga na Namungo ingekuwa mechi ambayo Yanga anashinda sana, si ndivyo? Lakini mwaka huu Yanga amedraw na Namungo, ndio mechi ya kwanza Yanga ana drop points. Kwa hivyo niseme tu, wala sipendagi kuyazungumzia sana haya, lakini nahusisha upeo mdogo labda wa watu, kama sio upeo mdogo ni maslahi binafsi ambayo yanaurudisha nyuma mpira wetu, na hili ni jambo linapaswa kukemewa sana. Tukiendelea kuunga mkono vitu vya namna hii, tena vitu vya hovyo vya namna hii, hata nyie watu wa media mtakao hamuitendei haki football ya Tanzania. Itendeni haki kwa kupromote vitu ambavyo ni halali na vya haki, na acheni kupromote vitu ambavyo havina maslahi na maendeleo ya mpira wetu. Na hili ni jambo mojawapo ambalo halina maslahi. Kuto kusupport sponsors ambao wanaweka pesa zao kwenye hizi ligi ni kuto kutendea haki mpira wetu, na kuto kuvitendea haki vilabu ambavyo vinasafa, na mwisho wa siku kuto kuwatendea haki wachezaji wenye vipaji ambao wanataka kujikimu kwenye maisha yao kupitia vipaji walivyokuwa navyo.